السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi katika kisa cha Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, Qur'ani ilituonyesha baada ya kupokelewa ndani ya kasri ya Firaun, yule mtoto akakataa kunyonya mpaka alipokuja mamake, na kwa mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala alirudi kwa mamake mzazi. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqq. Tulimwacha Nabii Musa alayhi salatu wassalam akiwa salama mikononi mwa mamake, na mama alimnyonyesha kwa muda uliotakiwa. Kisha baadaye yalikuwa vipi maisha ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam? Ulama wanasema nashaa Musa fi qasri Firaun. Nabii Musa baadaye aliendelea kuishi katika kasri ya Firaun, akitambulika kama mtoto wa Firaun, akipewa heshima kama mtoto wa mfalme ndani ya Misri, mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Walamma balagha ashuddahu wastawa, alipofikia Nabii Musa utu uzima wake na amekomaa akili yake. Alistiwau, ulama wa tafsiri wanasema an-nadhju al-aqli, ni mtu kukomaa ile akili yake, fahamu zake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba Nabii Musa aliishi ndani ya kasri ya Firaun mpaka akawa ni barbaru, akawa amekomaa akili yake vizuri. Ashuddahu, baadhi ya ulama wanasema huwa sinu 30, ni umri wa miaka 30. Yani mtu anapofikisha umri huu huwa anaanza yani kukomaa ile akili yake na mawazo yake yanakuwa ya utu uzima. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alipofikisha umri huo, Allah anasema atainahu hukman wa ilman, tulimpa hikma na ilmu, tulimfungua akili yake na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua haki na akaifahamu dini ya Mwenyezi Mungu vilivyo. Hapa linakuja swali, baada ya Firaun, baada ya Nabii Musa kujua haki na Mwenyezi Mungu amempa ilmu basira kwamba nani wa kuabudiwa, hal baqiya inda Firaun? Je, Nabii Musa alibaki kuishi na Firaun? Hal istataa hadha an-nabiy al-azim an yahtamila ma fi qasri Firaun min iddi'ai bil-kufri wal-uluhiyyati wadh-dhulm? Je, Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliwahi kweli kuvumilia yaliyomo ndani ya kasri ya Firaun, ukafiri unaoendelea? Na Firaun anadai yeye ni Mungu na Firauni anawadhulumu Bani Israil, kuwanyanyasa wengine. Aliweza kuyavumilia haya Nabii Musa? Ulama wanasema hunaka istinbatatun daqiqatun tushiru ila anna sayyidana Musa lam yahtamil ma fi qasri Firaun. Ulama wanasema hapa katika Quran ukiangalia aya zinazokuja mbele inaonyesha wazi kwamba Nabii Musa alishindwa kubaki na Firaun, kuishi na Firauni ndani ya kasri yake, bali uhusiano wake na Firauni uliharibika kabisa, wakawa maadui.
Inna Musa khatabahu wa naqashahu. Sayyidina Musa alianza kumjadili Firaun kwamba wewe madai yako ya kuwa ni Mungu una ukweli gani? Mwanadamu atakuwaje Mungu na wewe umeumbwa na Allah aliyeumba mbingu na ardhi? Akawa anamjadili na masala mengi, na Firauni akaona huyu ni mpinzani wake, ikawa ni uadui baina Musa na Firaun. Fakharaja Musa min qasrihi, Nabii Musa aliamua kuishi kando na Firaun, alitoka katika kasri ya Firaun. Kama mkewe alishindwa tu la kufanya, lakini hakuwa tayari kuishi na Firaun. Mwenyezi Mungu anatuambia maneno aliyozungumza Asia, rabbi najjini rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Haya ni maneno aliyoomba mke wa Firaun. Kwa hivyo Nabii Musa alitoka akawa anaishi kando na Firaun nje ya kasri yake. Na ndio hapa Qur'ani inatupa dalili. Allah anasema wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Nabii Musa katika pite pite zake katika maisha yake, siku moja aliingia mjini. Wadakhala almadinata, aliingia mjini ala hini ghaflatin min ahliha, ikiwa watu hawana habari, yani wakati ambao watu haonekani na watu. Wanasema baadhi ya ulama wa tafsir, Musa aliingia katika ule mji fi waqti alqailula wannasu aktharuhum niyaman, aliingia wakati wa qailula, wakati wa mchana. Walikuwa na tabia watu wakati ule hulala, kupumzika. Kwa hivyo watu wengi walikuwa majumbani, anayepatikana nje pengine ana shughuli muhimu. Kwa hivyo hakuonekana na watu. Nabii Musa ikawa anatembea katika ule mji. Ulama wakatafiti ma hiya almadinatu almaqsudatu fi alaya, ni mji gani huu alioingia Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kulingana na aya Allah anasema wadakhala almadinata. Almadina imekuja kwa lam ya taarif. Qalu hiya ainu shams asimatu Firaun, mji uliokusudiwa unaitwa Ainu Shams, ambaye ndio ulikuwa mji mkuu, makao makuu ya Firaun. Kwa hivyo siku hiyo aliamua kuingia mjini pale. Fawajada fiha rajulaini yaqtatilan, Nabii Musa akakuta watu wawili wanagombana au wanapigana, yaqtatilan, yani walikuwa wanavutana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi, hawa watu wawili ahaduhuma Israili, mmoja ni jamaa yake Musa, ni Muisraeli mwenzake, wal akharu qibtiyun, na huyu wa pili ni jamaa wa Firaun Qibti. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi, yule Mwisraeli alipomwona Musa, wanajuana na amejua huyu ni jamaa yangu. Wa kana Allahu qad atahu bunyatan qawiya, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemjalia Nabii Musa, amempa mwili ana nguvu nyingi, yani mtu ana siha zake. Yule bwana rafiki yake akamuita jamaa yake amsaidie, aliomba msaada kwa Sayyidina Musa. Hapa kabla ya kuona Nabii Musa alifanya nini, tuangalie sheria na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha wajada al-insanu madhluman wa dhaliman, lau itatokea mfano mtu amekutana na watu wawili, mmoja anamdhulumu mwenziwe, mmoja ni dhalim, mmoja madhulum, nini atakachofanya? Lahu mawqifan. Hapa ana moja katika mambo mawili aamue. Almawqifu alashalu an yabtaida anhuma, njia ambayo rahisi aachane nao.
Kwamba ende zake, yani mimi hayanihusu haya. Walmawqifu al-as'abu wal-aqrabu ila al-haq, na msimamo wa pili ambao ni mgumu na ndio karibu na haki, yani ndio usawa tikana afanye, an yakuna ma'a al-madhlum, atakana awe pamoja na yule anayedhulumiwa, asimame kumtetea anayedhulumiwa, dhidda dhalim, awe kinyume na yule anayedhulumu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, min butulatihi arada an yu'ina almadhlum. Nabii Musa na yeye aliamua ule msimamo ambao ni mgumu zaidi, aliamua msaidie yule anayedhulumiwa. Wa arada an ya'khudha ala yaday dhalim, na Nabii Musa akaona ni vizuri yani amchukulie hatua yule anayedhulumu. Na ndivyo anavyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith iliyoko katika Sahih al-Bukhari, hadithi ya Anas, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako anayedhulumiwa au anayedhulumu. Masahaba wakashangaa wakamwambia, hadha nansuruhu madhluman fakaifa nansuruhu dhaliman, huyu anayedhulumiwa ni haki tumsaidie, je huyu anayedhulumu tumnusuru vipi? Mtume akamwambia, ta'khudhu fawqa yadayhi, tikana umzuie, tahjuzuhu an dhulm, kumnusuru unamzuia asidhulumu. Kwa hivyo Nabii Musa aliamua kumsaidia anayedhulumiwa. Na Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, wanasema ulama, kana hadda tabi shadid alghadab lilhaq, alikuwa ni mtu ana hasira sana juu ya haki, yani huwa mkali kweli kweli. Na mu'min pia atakana awe mfano huo. Min kamali aliman an taghdaba lillah wa tarda lillah wa tu'tiya lillah wa tamna'a lillah wa tasila lillah wa an taqta'a lillah. Imani ukasirike kwa ajili ya Allah, ufurahi kwa ajili ya Allah, utoe na uzuie kwa ajili ya Allah, umuunge mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na umkate kwa sababu ya Allah. Kwa hivyo Nabii Musa aliamua kumsaidia yule anayedhulumiwa, lakini lengo ni kwenda kumuondoa yule bwana anayemdhulumu. Fawakazahu Musa, Nabii Musa akampiga kofi, yani kama kumuondoa, kumtisha ende zake. Faqadha alayhi waqa mayitan, basi ikawa pale pale yule bwana ameanguka akakata roho. Allah subhanahu wa ta'ala asema fawakazahu Musa faqadha alayhi, hakusema faqatalahu. Inna Musa lam yurid qatlahu. Nabii Musa ukweli hakuwa na nia kumua, alikuwa anawaamua, lakini alipompiga kofi, shaat alqudratu alilahiyya an takuna hadhihi aldarbatu hiya alqadhiya, basi kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ishapangwa, lile kofi ndio sababu ya kifo chake. Faqadha alayhi. Hawa watu wawili walikuwa wanakosania juu ya nini, na alikuwa nani huyu bwana? Ulama wa tafsiri wanasema kuna khilaf, wengine wanasema innahu kana ya'malu fi qasri Firaun, alikuwa anafanya ndani ya nyumba ya Firaun, ndani ya kasri yake. Wengine wakasema tabakhu Firaun, alikuwa mpishi wa Firaun. Wengine wanasema najarun fi qasri Firaun, alikuwa ni seremala anatengeneza furniture ndani ya kasri ya Firaun. Kwa hivyo ni mtu wa karibu wa Firaun. Nabii Musa ikawa amemua yule bwana. Qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin. Musa akasema hii ni kazi ya shetani. Maasi mengi, madhambi mengi hutokea njia moja ni jahlin, ujinga, au waswasa min ash-shaitan, au shetani mbinu zake. Nabii Musa asema hii ni kazi ya shetani. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara la, kaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Mwenyezi Mungu akamsamehe. Nabii Musa akaika ahadi, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, na mimi kuanzia leo nguvu hizi ulizonipa siwezi msaidia tena mtu mbaya, siwezi kuingilia kesi nimsaidie mtu ambaye mwenyewe ana matatizo yake. Kwa hivyo Nabii Musa Baada ya hapa aliondoka kwenda zake. Tutakaporudi katika jalsa nyingine, Qur'ani itatueleza kisha baadaye huyu mtu ameuawa ilikuwaje. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.